Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi amesema hatavumilia aina yoyote ya ubaguzi dhidi ya jamii ya Wanyamulenge, akisisitiza kuwa wao ni raia halali wa Kongo kama ilivyo kwa jamii nyingine nchini humo. Akizungumza wakati wa mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika mjini Kinshasa tarehe 6 Mei 2026, Tshisekedi alisema serikali yake itaendelea kuwalinda Wanyamulenge kwa usawa sawa na jamii nyingine zote ndani ya DRC. Rais huyo alifafanua kuwa alituma ujumbe wake maalum ambaye ni Mnyamulenge kwenda kufanya ziara katika maeneo ya Bibokoboko na Baraka ambapo alikutana na jamii mbalimbali ikiwemo Wanyamulenge, Wabembe, Wamushi na Wabavira kwa lengo la kuhubiri amani na mshikamano. Tshisekedi amesema aliona picha za ziara hiyo ambapo viongozi wa wananchi wa makabila tofauti walikusanyika pamoja na waziri wa mazungumzo ya amani, akimtaja pia kiongozi maarufu Yakutumba kuwa alihudhuria na kutoa ujumbe wa amani licha ya kuhusishwa mara nyingi na msimamo mkali dhidi ya Banyamulenge. Kauli hiyo ya rais imeibua mjadala mkubwa huku vita vya waasi wa M23 vikiendelea kutikisa maeneo ya mashariki mwa Kongo hasa katika jimbo la Kivu. Mimi ni Kimodo Msafi na hii ni Saidi TV2 Media. Makao makuu ni Australia, ila nikiripoti kutoka Dar es Salaam. Uwe na wakati mwema. Je, una maoni gani juu ya habari hii? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa komenti, alafu tutazisoma komenti zako baada ya taarifa ambayo itafata. Kwa chochote usikose kutuandikia. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Bye bye.